Hello guys, this is too hot and too painful. I can't wait to deliver it to you guys. Anyway, this is TNN, we trending Nairobi now. Feel the vibe of Nairobian. Anyway, finally the Casavera launch has finally been locked down. Buga. Mnajua ni Buga, yeah. And this is the reason why Casavera launch has been locked down. So, reason number one is that the reason why the Casavera launch has been locked down is that because wanapigia watu wa Kilimani kelele. Yes, unajua Kilimani pale hivyo, Kilimani ni watu wa big wanakaa pale hivyo. Yeah. Ukisikia mtu anakaa Kilimani, okay, wanasemanga fear them, but they're just human beings like me. So next, wanapigia watu wa Kilimani kelele sana. That's the first reason. The second reason is that je, ilitoka wapi? Ilitoka kwa Neema, by the way. The second reason is that wanataka kuimprove their security measures. Ukiwa pale ukiingia Casavera Lounge, actually ukiwa nje, ukiwa ndani, your security is iko sawa sawa. Yeah, so that's why wanataka ku, you know, that's why amelock Casavera Lounge. That's the second reason. So to improve that security of that area na pia hapo ndani. So the second one is that the third, yeah. So the third one that they just want to improve that. Umejua baada ya kupigia kelele watu wa Kilimani kelele, so wanataka sasa kuweka soundproof kwa soundproof actually, wakiwa ndani, hiyo kelele iko tu hapo ndani, watu wa Kilimani hawezi wakasikia kelele. Hiyo ndio kazi ya soundproof. Hata hapa ndaweka iko. So hiyo ndio kazi ya soundproof. Hiyo ni third. Sawa sawa. Now we have more reasons why they are locking down that launch. Actually pia wanataka kumeet the new measures na ikuje na haiba ile we, sababu umejua kuna vile mob sana pale hivyo, ama kuna launches mob sana pale Kilimani. If you don't know, visit that area, sababu hiyo area mazee iko na do mbaya sana, ama iko na hype, yani iko na competition mbaya sana pale hivyo kwa ni hapo, yeah, hapo Kilimani. Ukiweka hapo biashara mazee uko sawa. So all these mazee nimejua zimetoka kwa Neema. So this one mazee is so painful mazee, sababu umejua kuna mtu pale hivyo ana kazi. Umesikia pia Kasipul mwenye, sio Kasipul, you are not the one, ni the Don. The Don mwenyewe amesema pia kuna watu pale wamepoteza kazi. Hawajapoteza kazi vile, kazi itarudi of course. Amesema kwamba itarudi on April. April ni mwezi wa 4, mtege. I'm very sure itakuwa ile tarehe ya kunini, hiyo tarehe ya Happy Easter, Good Friday, yeah, Good Monday. Sorry, kama unajua ni sawa, mi sijui. So but ni hiyo time. So April mazee, get ready April. The Don Buga ana launch back hiyo club yake ama hiyo launch yake. So guys, stay tuned mazee, we'll be updating you what's happening pale kwenye mtandao or whatever is happening with the celebrities. So stay tuned. This TNN, we give you what's hot, what's trending, all in one package. Na pia TNN trending Nairobi now, feel the vibe of Nairobians. Now for now, that's all for now, but in a few I'm coming back with another information. So good day, enjoy your day. I love you guys, you are so amazing mazee. Keep on subscribing on my YouTube channel. Kama wewe ni mgeni hapa mazee, umefika hapa, keep on subscribing, subscribe, subscribe, subscribe kwa my channel, then God bless. Bye sana. Hebu share saa mshare this video na like, subscribe pale hivyo. Sawa, I love you guys, see you next time. This too hot, yeah.